Kulipwa kwa visasi. Kama una shida na mtu yoyote, watafute Yanga Afrika, huenda kisasi chako na wewe kikalipwa. Mara baada ya Tabora United kunyolewa akiwa kule nyumbani, ambaye alishinda mchezo wa kwanza dhidi ya Yanga Afrika, mchezo wa pili ama mtu wa pili ambaye pia amekutana na kisasi cha Yanga Afrika basi ni Azam FC. Hawa ndio leo tutawatazama ama wanatufungulia njia katika kick off number 1 ambao wanaongoza wigo wa alama 10 katika uongozi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Swali la umuhimu na la kujiuliza, je, Simba Sports katika hizi alama 10 kwenye michezo ya viporo anaweza karudisha ile alama moja ambayo mzani utabalance? Hiyo ndiyo kick off number 1 ambayo tutaitazama. Kick off number 2, mara baada ya vurugu pamoja na taarifa kubwa za muda mrefu, hatimaye Liverpool wamembakisha mtu wao ambaye ni Mo Salah. Swali lingine la kujiuliza, je, Virgil van Dijk na Trent Alexander-Arnold ni watu ambao wanafuata kusalia kunako kikosi cha Liverpool? Pia katika kick off number 3 tutatazama mtazamo wa vichwa mbalimbali vya magazeti katika magazeti makubwa ya kimichezo, lakini tutalitazama gazeti moja tu kama ambavyo unaliona gazeti la Mwana Spoti likipambwa katika picha na rangi za mbele pamoja na nyuma. Habari kubwa ni kocha Almasri anasema Simba wanabeba ubingwa, nusu ni vita ya Mo tajiri Msauzi. Hiyo ni kick off number 3 review. Tutakuwa nayo mtukati, login profile sambamba na preview. Mimi nakukaribisha, naitwa Idi Nonga, nipo na makaka wakubwa, wachambuzi manguli, wachambuzi magwiji, Watson John Huruma, mzee wa JKT, lakini pia nipo na Abisai Steven Junior, huyu anaitwa Barobaro wa Gongo la Mboto.
Eh, JKT bwana jana
Kaka, huyu ni Barobaro wa Gongo la Mboto, tupo naye hapa.
au bado ni barabara?
Au Barobaro, mtoto mdogo tu huyu.
Na huyu bwana ni CEO kivuli wa JKT Tanzania. Lakini yeye sio mwanajeshi. Hizi staili ya kunyoa ni unyoaji, ni unyoaji.
Za kunyoa hizi watu wasishike tishike hizi. Na vile vikaunda kaunda wasishike tishike.
Hiki ni
Wasikia
Au kaka ukiingiaga mbele unasemaje?
chanzo,
Unanijua mimi nani?
hiki ni chanzo unakiamini?
Sema sikiamini ujue sasa hivi unaunyojoa kwa ndevu kaka hivi unastua kidogo. Wewe unajua ndevu.
Mimi nimekuuliza, yani katika vyanzo vyako vya kuaminika hiki kimo hiki
Tafuta watu wangapi wana jezi ya JKT Tanzania OG.
Kachero huyo.
Tafuta.
Yani ukimtoa yule CEO mwenyewe.
Kuna wanajeshi hawana pale.
Yaani ukimtoa CEO mwenyewe yule. CEO kivuli anafuata hapo.
Huyo sio mwenyewe hajaivaa bado.
Acha bwana.
Wewe sio kivuli.
Mimi kuna siku nilimwambia kaka mkubwa, mimi nilienda kule, bwana siona mtu kavaa jezi ile.
Ala.
Wanapita pita tu pale watu sijawaona.
Leo kanigomea nisiishike hiyo jezi, mimi sijaishika hiyo.
Bwana, CEO kivuli vipi tena?
nchi.
Bwana kaka tunaongoza 2-0 hii leo.
Bila bila. Hamna comeback. Mbili bila watu wanarudi.
Hamna kama.
Sinaona penalty juzi hapo.
Sasa
Hii nne bila hii.
4-0.
unajua hapa technically siwezi kushinda.
Mbili bila kuna Mukwala, kuna Mpanzu wanaweza wakachomoa.
Yaani hapa technically siwezi kushinda.
Huwezi kutoboa.
Kabisa. Yaani huwezi.
Tunakabia juu.
2v1.
Bwana, ndivyo tumeanza hivyo. Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo. Hii ni namba 10 hapa. Huwa tunakaa kwa masaa matatu makubwa na yenye maana kubwa. Tupo katika kick off number 1. Kama unajiunga nasi basi haujachelewa. Hapa tunazitazama ladha sambamba na mbilinge mbilinge za ligi kuu soka Tanzania bara. Jana ulichezwa mchezo mwingine mkubwa sambamba na michezo mingine mitatu, lakini sisi tunatazama farasi wawili ambao hawa wanashindania taji lingine kwa mara nyingine tena ligi kuu soka Tanzania bara. Je, Simba Sports atafanikiwa kuipa pressure na kuitoa Yanga katika mbio za ubingwa ama kuchukua ubingwa wenyewe? Ni swali la msingi ambalo linatupeleka moja kwa moja kwenye mchezo mkubwa ambao ulifanyika kule Chamazi katika jioni zile za ligi kuu, na Yanga Afrika wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Wengi wetu tulitegemea mchezo huenda matokeo yangekuwa tofauti Kachero, tofauti na haya tuliyoyaona ama kuyatazama.
Wakati wengi walikuwa wamewaza hivyo, mimi sikuwa nimewaza hivyo.
Ulikuwa tofauti wewe kaka.
Mimi niliona Azam hana nafasi ya kuisimamisha Yanga hususan nyakati hizi. Yanga niliona kitu cha kwanza kutoka kwao ni ubora kwanza, alafu ndio mapungufu ya Azam ambayo yanatokana na kulazimisha. Kwa mfano, kabla ya kuzungumza vile, tutazame ile goli ambayo limefungwa. Build up ya Yanga ilianzia nyuma. Pressure ndogo ambayo Azam waliweka, Yanga aliweza kuibeat kwa build up ya nyuma. Chama amepokea pasi akiwa deep sana, lakini aliipiga pembezoni mwa mstari kumtanua Dube aende wide. Kumbe kile kitendo kimemtamanisha kipa Foba kufuata. Foba alivyofuata Dube akamfanya Dube aone ana nafasi ya kufunga kutokea mbali. Kumbe ikawa assist kwa Pacome ambaye alikimbia kwenye goli akiwa peke yake akaenda kuscore. Hapa utajiuliza, Mabeki wakati walikuwa wapi? Lakini unaona Pacome aliwazidi awareness ya kunusa kwamba yule Dube ana mpira, what if akicross? What if mimi ninaweza nikaingia? Ndicho alichokifanya. Instincts tunasema.
Yeah.
Machale yale. Sauti ya ndani nakwambia fanya kitu.
Bwana pale
Wakati defenders wa Azam wakiwa kwenye mstari wao na walitakiwa kimbia haraka kwenye goli sababu liko empty, wao wana jog. Wana jog. Diaby namuona na jog, Eva Metsa ana jog, lakini kipa alikuwa ametoka huku pamoja na Msindo. Kwa hiyo hiyo ni quality tayari. Pasi ya Chama imemtafuta Dube, Dube alikuwa ametaka amedhamiria kufunga. Unfortunately imekuwa pass kwa Pacome Zouzoua. Kwa hiyo quality kama hii tayari unaona Foba alilazimishwa makosa. Tayari ni quality ya kwanza. Goli la pili the same. Mudathir Yahya amepiga outer pass ya penetration kwenye line ya defenders. Wale hii hapa. Defenders walikuwa wanataka kucheza mtego wa offside wakati hawakufanyia training muda ambao umetosha.
wa offside, trick.
Mmoja na sita kwenda, wenzake kumbe nyuma kwa nyuma alikuwa hatua moja. Kuna mlinzi hapa anakuja anafuata na sita, anamwacha Dube kwenye nafasi. Dube anarotate mpira unaingia kwenye goli. Sasa hii Yanga wasingeweza kucapitalize hizi, maana yake wasingekuwa na quality. Lakini Yanga wametumia, wamefanya majukumu yao. Sasa hii ni quality ambayo nilipredict tokea mwanzo. Yule aliyefunga goli Prince Dube anakuwa mchezaji pekee kuhusika kwenye magoli mengi. Magoli 12, assist 8.
Yeah.
Hakuna mchezaji amehusika mabao 20.
20 hayo.
Pacome Zouzoua aliyefunga goli magoli 9, assist 9. Involvement ya goli 18 kwenye msimu wa pili. Msimu uliopita magoli 7, assist 6. Jumla ya magoli 13. Sasa hivi ameshaongeza mabao 6 ya kuhusika. Kwa hiyo amegear up performance ya last season. Hii quality kwa Azam wanaye Faisal peke yake. Waliobaki wanaenda taratibu. Kwa hiyo sikuona hiyo room ya Azam kunani. Unaweza ukasema Azam sawa walikuwa hawako up sana, hawakupiga gia mechi kama ambavyo tunazoea kuwaona, lakini hata hizo mechi ambazo wanapigaga gia nyingi wanakuwa bado wanafungwa.
Yeah, juu ile.
Kwa hiyo nadhani Yanga ukimpima Azam kwa kumwangalia kwa Yanga utakuwa unamkosoa kila siku. Lakini ukimchomoa Azam ukasema labda tutafute mshindani Simba, ukimweka hapo tutaongeza sehemu. Mechi za Yanga na Simba ndio huwa zinatupa picha Simba ni mbovu kiasi gani. Akipigwa 5 tunakuja tunasema bana, ina wachezaji wengi wana umri mkubwa, ina wachezaji wengi na material ya kuto kukimbia, hii timu inahitaji mabadiliko. Simba wanafanya mabadiliko. Wakienda tena wakipigwa 2-1 wanasema Simba imeimprove sasa, imetoka kwenye 5 mpaka 2-1.
Kipimo hiko.
Unaona, wanaenda tena wanafungwa goli 1. Hii sasa Simba imeimprove. Wao unaona wamematch. Wametoka 2-1 5, sasa hivi wamefungwa 1. Kwa hiyo Yanga imekuwa kama ndio kipimo cha quality za timu hapa Tanzania. Ukisema timu yote inayofungwa na Yanga utakuta unaisema tu, kwa sababu Yanga ana unbeaten size ya 15 tokea alipofungwa na Tabora. Ni timu ya pili kwa kuwa na unbeaten ndefu. Simba ndo anaongoza unbeaten 16. Kwa hiyo Simba anaongoza afu Yanga anafuata. Hivi sio kwa bahati mbaya, it's quality.
Bwana, ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao tunautazama hapa, Azam FC wakiwa nyumbani wametota kwa kufunga mabao 2-1 dhidi ya Yanga Afrika. Mzee wa Jambia, selection ya kikosi ilitupa mwangaza wa matokeo ya mchezo wenyewe kwa Azam FC.
Naam. Of course selection ya timu. Na tunarudi pale kwenye topic ambayo alikuwa Kachelo kwamba ilikuwa zaidi kuhusiana na ubora wa Yanga kuliko ni udhaifu wa Azam FC.
Wa Azam mwenyewe.
Lakini mimi hiyo naikataa, nasema ilikuwa zaidi kwenye udhaifu wa Azam alafu Yanga wakacapitalize.
Wakatumia hapo.
Umeelewa? Na huo udhaifu wa Azam unaanzia kwanza kwenye selection ya timu, kwenye selection ya kikosi. Unazungumza hili bao la kwanza. Hili bao halitokani na kosa la kulazimishwa. Limetokana
Na kosa la kujitengenezea wewe mwenyewe.
na, yani limetokana na kosa la basic la watu kwenye maeneo yao kutokuwa bora.
Yeah.
Is it?
Yeah.
Kwa mfano hapo unajiuliza, yani hapa Foba hapa alikuwa anaenda wapi? Sio, umeelewa? Yani Foba hapa alikuwa anaenda wapi? Kwa kawaida mpira ukiwa unatokea huku, si ndio? Basic ya goalkeeper manake utachukua near post. Sio? Unachukua near post kwenye eneo ambalo mpira unatokea. Kama Foba hapa anachukua near post kwenye hili bao. No way hili bao linatokea.
Au kama ni goli ingetokea kwa namna nyingine.
Yaani kama goli ingeweza kutoka kwa namna nyingine, lakini no way hili bao lingeweza kufungwa hapa.
Sio kwa namna hii. Tofauti na hii.
Kama Foba tu alichukua post yake ya kwanza, sio?
Foba amefeli sana.
Kusubiri kitu gani ambacho kitakwenda kutokea baadaye. The basic, kwa sababu goalkeeper unaambiwa chukua near post Alafu kama ukifungwa huko kwenye maeneo mengine, wewe unajiondoa kwenye makosa, sio kosa lako wewe.
Mi kazi yangu nimeifanya ya msingi.
Yes, nimefanya basic za mpira wa miguu, jambo la msingi nimefanya, nimechukua near post, ikapigwa V, ikapigwa cross ndani huko tena, sio kosa lako, ni kosa la watu wengine, sio?
Sio issue yako tena.
Kwa hiyo hapa golikipa kwanza amefanya makosa. Sijamuona Foba kwa muda mrefu akaa langoni Azam FC. Nafikiri hii itakuwa ni mechi yake ya kwanza anakaa langoni msimu huu.
No. Foba no, ana zaidi ya hizo kwa sababu Foba ana clean sheets 5 6 kwenye ligi.
Kama sio ya kwanza ni mechi ya pili
Hii mechi yake nadhani ya 8 kama sio ya 9 ya Azam.
kwenye jezi, kwenye msimu kwenye ligi.
Yes, kwa sababu hizo clean sheets amezipata.
Mimi sijamuona muda mrefu akikaa golini.
Mimi nimemuona amezidaka. Tena kuna muda alidaka mechi 4 mfululizo.
Wakati Mustafa akiwa wapi? Ameumia.
Aliumia na kuna time alichelewa kuripoti. Kwa hiyo alivyochelewa alikuja na majeraha akawa yuko sideline. Kwa hiyo kama hii scenario sasa hivi Mustafa ana issues, yeye ameingia tena.
Sijamuona muda mrefu Foba akikaa langoni kama hivi.
Na hii mechi anadaka ni ya 3 mfululizo. Hii anodaka ya Yanga hii ni ya 3 mfululizo kuanza kama kipa namba 1 na anamaliza dakika zote 90.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo it's about quality ya yeye kushindwa kuanticipate kwenda kwenye ile cross.
Unaelewa basic ya goalkeeping.
Yeah.
Lakini angalia kosa lingine. Umezungumzia issue ya squad selection. Watu wote baada ya lineup tulishangaa why Ever Meza? Si ndio? Ever Meza ni kiungo mkabaji.
Kazima jana.
Why kwenye mechi ya ukubwa huu anachaguliwa yeye kuwa center back pairing wa Yoro Mamadou Diaby? Watu tukaenda kwenye kikosi. Yeison Fuentes Mendoza ambaye mara nyingi ndio huwa anacheza pale nyuma na Yoro hayupo. Nani center back mwingine kwenye timu? Sio? Tunamuona Landry Zouzoua yuko kwenye bench. Why Ever Meza anacheza hapa leo? Sio? Katika fikra ya kawaida unakwenda kwenye mechi dhidi ya Yanga ambao unajua Yanga leo watakuja kwa ajili ya kutaka kulipa kisasi, lakini mbio za kuelekea kwenye ubingwa zimekolea. Sio? Katika hali ya kawaida labda ungewaza kocha angeweza kuwaza kwenda more defensive. Sio? More defensive kwa maana Meza si kiungo mkabaji. Angeweza kumweka hata sehemu ya Zaid pamoja na Akaminko ili kuongeza ugumu wa eneo la katikati ya kiwanja. Lakini kocha ameopt kwenda naye kwenye center back. Kwenye hili bao, kwenye akili za center back, baada ya Foba kuwa ameacha lango, akili ya kwanza center back ni yes, kwenda nyuma ya goalkeeper.
Ulitakiwa kazibe. Kazibe ni golini. Lakini apeleke video taratibu au asimamishe hapo. Ehe.
Hebu angalia hapo.
Hapo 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 ehe.
Huyo ni Meza, huyo ni Foba.
Wakati Foba ameshafika mpaka hapa.
We meza tena.
Yani hiyo pasi ya Chama ilivyopigwa Dube wakati anakimbilia, ametoka the same time na kipa. Mwangalie Ever Meza nani Yoro Diaby yupo kwenye nje ya 18.
Yule pale.
Ana jog anaenda kwenye empty goal. Ever Meza mpira unapita mbele, hakuna initiation, labda nilale, naweza nikaugusa, labda nifanye nini, hakuna.
Hebu angalia. Hebu angalia. Too easy, yani too easy, too easy.
Si umeelewa?
Sasa makosa hayo ukiniambia it was down kwenye quality ya Yanga, mimi siwezi kukubali. It was down. Sawa, kwa udhaifu zaidi wa Azam kuliko ni ubora wa Yanga. Sio? Tuna appreciate Yanga, yes, they have got quality kwenye team. Wapo kwenye run nzuri ya matokeo. Sio? Lakini haya zaidi ni makosa tena basic. Yaani hii kama timu ya mtaani yani. Ugimbi United, yani ndio wanafanya makosa haya, mimi nakwambia.
Ugimbi United.
Ugimbi United, chama langu la zamani Kurasini, ndio wanafanya makosa haya ambayo Azam wanafanya.
Na ukute siku hizi hawafanyi tena labda.
Eh?
Ukute siku hizi labda hawafanyi tena.
Nani?
Ugimbi.
Au Ugimbi.
Makosa kama haya siku hizi.
Sasa wewe timu yani maana ni timu ya daraja la chini. Makosa kama haya yani ni vitu ambavyo unavitegemea.
Haya kwa peki.
So umeelewa? Kwenye selection ya kikosi kuna swali kubwa. Why Tausi ameamua kuja na hii selection? Nimejaribu kuulizia. Sio? Kwa nini? Lakini wakasema ni maamuzi. Kashawa alikuwa ananiambia kulikuwa na vikosi viwili.
Ya, walitoa Landry Zuzu akiwemo, kikabadilika akaja Ever Meza akiwa kwenye nafasi.
Ah.
Alafu Landry Zuzu akaenda kwenye benchi. Kwa hiyo jina lake lilikuwa kwenye benchi kwamba yupo tayari in case mchezo ukimhitaji anaweza akaingia.
Ataingia.
Lakini Wilson, mimi nauliza swali moja na Nonga. Mimi nimetega mtego baada ya kumjua mpinzani au kitu nachotaka kukitega naweza kukipata hapa. Alafu mimi nikatega nikatoka. Mtu akinasa kwenye mtego tunamsifia nani?
Aliotega.
Wilson?
Nini?
Yaani mimi nimeweka mtego. Nataka kukamata kitu kupitia mtego. Alafu nasubiri. Alafu kile kitu kikaja nikakikamata kupitia mtego wangu.
Ikanasa pale.
Afu mimi mtego nauona, sio? Yaani mtego nauona afu nikanasa.
Sasa kama mtego unaujua sasa unasaje kaka?
Mimi si nimeweka mtego wangu.
Mimi sijui kama ni mtego, sio?
Wewe hujui kama ni mtego.
Yaani uwe mtego mpaka usijue kama ni mtego, sio?
Wilson, wewe hujui kama ni mtego. Wewe unafanya mambo yako.
Sasa ukinasa. Basi nitakusifia ulitega.
Lakini mimi nakunasa.
Basi utakusifia mtega
Muda unashtuka mimi nimekukamata kwenye mtego. Mimi nikija kwenye mtego na kutoa na kuchukua naondoka.
na kutoa tu.
Kwa hiyo mimi si nitasifiwa kwamba mimi nimemsoma Wilson kwamba anapita hapa, akipita hapa anaangalia juu, naweza kumkamata miguu asijue.
Ndio.
Sasa huo mtego ndo yale ambayo Yanga wameyafanya. Yaani kama ile pasi ya Chama huku mpaka Dube anaenda. Sasa Foba kwa makosa yake akaona fanyaje?
Ah.
Kaingia kwenye mtego.
Bana imali mimi naipata hii.
Sio, unaelewa?
Na hayo makosa is down kwenye quality.
Naiwahi.
Yani kwamba if you have kama yes, yani kama una goalkeeper mwenye quality, huo mtego alikuwa anauona.
Kwamba angeweza kujua huu ni mtego asiende. Goli la pili. Goli la pili kuna kitu kinaitwa high line. High line ni tabia ya walinzi kujipanga wote kwenye mstari mmoja.
Moja.
Mnashafanya mazoezi na mnajua mpinzani akishaangalia nafasi ile nusu sekunde akitaka kucheza mpira nyote mnarudi ndani. Mnamwacha mshambuliaji offside.
Kachelo, hold on. Turudishiwe picha pale wakati muda na receive ule mpira. Utaona yani
Huyu hapa.
Hapa walikuwa wanataka kumkimbia kwanza hapa kabla hajareceive hapo.
hebu angalia, unajua yani muda yuko katikati ya viungo watatu, wachezaji watatu wa Azam, yani hawafanyi chochote yani.
Unaona zile corridor zile channels.
Hawafanyi chochote. Hebu wewe itarudishwe ile picha pale uone. Muda huyo hapa, angalia.
Hii hapa. Pap.
Dube yule anawakimbia yule.
Hawafanyi chochote.
Dube.
Hawafanyi chochote yani.
Sasa hii kwenye ile selection ya timu ilivyobadilika. Yoro Diaby pamoja na Eva Metsa. Kwa sababu hawajazoeana. Makosa kama haya ni very likely kutokea. Yaani Dube mnamweka katikati kama hivi tumemweka Wilson hapa. Tunakuwa tunamwangalia, mimi na wewe tunajua tutamkaba tu. Lakini kumbe kwenye application either wewe usogee kwake au mimi nisogee kwake.
Yeah.
Sasa Dube amewaona, amepita nyuma ya mgongo. Those defenders were comfortable, kila mtu alijua anaweza kumkaba mtu. Dube amescore free. Tena Msindo beki namba 3, beki I mean namba 2 Mwaikenda ndio alionekana angalau yupo karibu na Dube wakati defenders ni hawa.
Maikenda. Karibu wapo katikati.
They are very luxurious. Sasa ndio nikasema Yanga amechukua mtego, huu mtego wanautumia sana. Wanapiga pasi nje ya 18 hapa, wewe line yako ivutike, alafu ana attack pale unapotoka.
Yani mimi nakwambia Kachelo,
Kwa wao wamemweka Azam, lakini Azam wameaccept kwa njia ambayo Wilson anasema iko very free, si ndio?
Azam wakicheza hivi. Azam wangekuwa wanacheza hivi na Yanga. Si ndio? Mechi 10 wanayo nafasi ya kufunga mechi 10 au 9. Yaani wakicheza hivi.
Hivi.
Yaani mechi 10. Si ndio? Wanaweza kufunga mechi zote 10 au wakafunga mechi 9.
Au mechi 9 amna.
Hivi. Yaani it was too easy, too easy.
Na sio kwa quality hii, sio Yanga tu. Kwa kucheza hivi sio tu Yanga, Yanga ni mbali.
Too easy.
Yaani kama wanaweza kucheza hivi na let's say hata Pamba.
Singida, Pamba.
Pamba wana Matthew Momanyi Tegis, striker yule wa Kenya.
Refu lile jitu hivi refu.
Yes, aliwasumbua Azam. Azam sio alifungwa na Pamba, lakini kwenye mechi ambayo uwanja haukuwa kuchezeka hivi. Lakini sasa hivi wana yule Mama Abdullahi Yonta Kamara ana partner pale, alafu Kaseke anakuja.
Yeah.
Hizi nafasi za wazi hivi. Unajua ukicheza mchezo wazi ni rahisi kwa opponent kuona njia za mpira. Azam tushai kusema wanaweza kushindana, wamefungwa na Simba ambao tulikuwa na wasiwasi kwamba Simba hii haiko vizuri.
Hivi si unaona
Nadhani mchezo mkondo wa kwanza kama si msimu uliopita.
Wa kwanza.
Goli 3-0 hadi Ngoma alifunga goli.
Yule msimu uliopita.
2-2 siku ya Zanzibar, mechi ya kwanza ya ligi.
Ile ya kwanza ni 2-2, funga Ateba akafunga na nani mwingine.
Kuna mechi alifungwa 3. Alikuwa Benchika kitu kama
Ilikuwa mechi ilikuwa ya Juma Mgunda,
Ile msimu uliopita.
ya msimu uliopita.
Msimu uliopita.
ya Mgunda ilikuwa.
Yes, na Simba tuliona ina dema dema. Walifunga Azam ambayo ilikuwa kwenye form bao 3-0. Match management. Pay attention to small details. Sasa yawezekana coach ali
Si ndo siku ambayo nani ambayo Dabo alifanya majaribio. Ni kama ambavyo Tausi kafanya majaribio kwenye mechi.
Kwa mfano kwa mechi nimemwona Sopu.
Isopo ameanza mbele.
Yaani ningeweza mimi kuwa na mic. Nikaacha maswali yote nikampelekea kuhusu Sopu.
Bana.
What's so special leo kwa Sopu lidhani anaweza kuja kufanya kwenye mechi na unfitness level aliyokuwa nayo coach.
Hivi Saduni alikuwa bench?
Sijui angesemaje.
Mimi ndo Rashidi Tausi sababu ana Sopo ana historia nzuri ya kumfunga Djigui Diarra.
Akiwa na condition gani ya fitness?
Hivi Saduni alikuwa bench?
Sadon.
Saduni sikumuona, inawezekana kadi au minor injury, lakini sikumuona bench.
Yeah.
Lakini Sopu kwa fitness yake. Unajua mpaka Sopu anaenda kombe la Muungano kwenye ligi alikuwa hana minute.
Yeah.
Yeye na Sospeter waliona kule kama ni sehemu ya kupata, na uzuri alipata call up.
Yeah.
Lakini amerudi amepata minutes chache. Sopu sidhani hata kama dakika zake zinafika mechi 3. Sidhani. Kwa hiyo
Wewe Kachelo, nenda karudia ile mechi ya kwanza ambayo Azam kashinda bao 1-0. Alafu uangalie ule mstari wa kwanza wa Azam, namna wale wanaume wanafanya pressing, Sila, Sadun, mzee Faisal, yani ilikuwa yani sasa
Kazi.
au kipindi cha pili ambacho Yanga waliitaka mechi afu Azam wakadedicate kujilinda kwa sababu wana faida ya goli moja.
Jilinda moja.
Ile commitment ilikuwa high.
Mzee ilikuwa ni moto, yaani ilikuwa ni moto.
Sawa. Tumalizie Huruma pamoja na Abisai ya kitu ambacho mimi pia naamini huenda kingeleta utofauti kidogo. Mchezo wa kwanza ambao Azam walicheza na Simba kulikuwa kuna pressure kubwa mno kutoka kwa watu wa Yanga. Kama tunakumbuka mchezo ukamalizika kwa sare mabao 2-2. Mchezo wa ligi wa kombe la shirikisho Afrika na timing ya hii mechi ya Yanga na Azam iliathiri chochote? Kwa maana Azam, kwani watu wa Simba hawakuzungumza chochote kwenye huu mchezo?
No.
Kama umenielewa swali langu.
Kwanza nimekuelewa. Watu wa Simba walikuwa kwenye kilele cha furaha baada ya kutinga nusu fainali kihistoria mara kwanza tokea kombe la shirikisho liitwe hivyo 2004. Na kwa timu ya Tanzania inakuwa ya pili baada ya Yanga kufanya hivyo msimu wa 2022-2023. Furaha yao ilikuwa kubwa kwa sababu kumbuka Simba alifungwa 2 bila away. Kwenye mechi ambayo tulisema maeneo mengi ya mechi walikuwa wamecheza vizuri. Ila mechi hiyo hiyo Almasi alipata goli hizi, Simba akawa anawaza wanakujaje hapa kupindua meza.
Mbili.
Mvua ikanyesha, uwanja ukaanza kuwasaliti. Hizo factors zote Simba walishinda goli 2, wakalazimika kwenda penalty. Penalty ambayo Kamara amesave 2, Simba wanafuzu. Umeelewa? Simba alivyofuzu ni Jumatano. Alhamisi Yanga anacheza na Azam. Wachezaji wana uchovu wa mchezo, mashabiki wanafurahi iliyopitiliza.
Ahmed Ally sauti imemkauka.
Amelia. Kesho yake Yanga anacheza na Azam. Simba nadhani walikuwa wameweka miguu juu wanaangalia.
Ah, watu
Wanatamani matokeo mazuri yawe kwa Azam. Wanatamani Yanga adondoshe alama. Lakini msukumo wao kuitaka kuongea kufanya nini kwa sababu ilikuwa between 12 hours usiku ishafika nyingine na mechi inaendelea.
Wao waliandika tu ni dabi ya timu mbili zilizoshindwa kimataifa.
Unaona mambo
Wakamaliza hivyo.
Ni dabi ya timu mbili zilizoshindwa.
Nilishindwa.
Nimeona caption ya Ahmed.
Inawezekana pia hata ile gap la pointi 7 kabla ya mechi na wenyewe wakawa wanaona ngoja tufuatilie. Sasa ilivyokuwa 10, naona wameshindwa kuzungumza kwa sababu Yanga sikashinda. Yes, kwa hiyo nadhani ile ya kimataifa ingekuwa na space labda mechi siku 3, 4, yani kwamba wapumzike, warudishe kwenye concentration, waiwaze mechi hiyo, wahisi kama kuna na lolote anaweza katokea, maybe mvuto ungekuwa namna hiyo, maybe.
Tungeiona hapa. Maybe.
Yeah.
Sawa, tumeutazama mchezo mkubwa katika kick off number 1 wa Azam FC akiwa nyumbani kucheza dhidi ya Yanga Afrika. Hapa tunazungumzia gap la alama 10 ambalo kwa sasa lipo kwa sekunde chache sana. Oruma, viporo hivi vya Simba, sababu kama kila kitu kitaenda sawa, maana mwezi wa 5 wa mabwana ndo watarudi mzigoni hapa. Kwa hizi, kwa sababu Yanga hujua akishamaliza mechi zake ananyosha mikono miguu juu na yeye anacheza kusijua, unajua Yanga, si unajua Oruma.
Unataka kusema mijugu?
Miguu juu. Wako pembeni huku ndo anaanza sasa. Unajua mechi si nini nini? Unajua? Haya JKT na Simba wa mtu na nini yake, yani wanazi.
No, mimi kwenye hizi mechi tatu za viporo Simba, kwenye karatasi sioni mechi ambayo Simba ataangusha.
Aha.
Yes, ataangusha alama.
Kuna mzigo wa JKT kaka.
Yeah, sioni mechi ambayo JKT jana ambayo wanamruhusu Namungo vile.
Samuel pale kaka.
Kwa hiyo kuna mechi ya JKT, kuna mechi ya Pamba, alafu kuna mechi ya nani?
Unajua ubingwa sio lazima Simba apoteze Wilson.
Alafu kuna mechi ya nani kwenye
Akidraw tu.
Ipo hapa, ziko
hizi mechi tatu?
Kuna Singida.
tatu.
Simba ana mechi na Singida.
No, kwenye hizi tatu nafikiri ni kuna tatu ambazo zinafuatana.
Kuna JK Mashujaa
Zinafuatana. Mashujaa, I mean Mashujaa.
Kwa hiyo kuna Mashujaa, Pamba na JKT.
JKT.
Na KMC pia.
Pamba tena.
Za tatu kwanza.
Hizi mechi tatu.
Okay.
Yes.
Ya KMC kwanza ndio inafuata.
KMC ndio nafuata.
KMC ndio inafuata.
KMC ndo inafuata.
Simba akicheza hii kombe la shirikisho ya Mbeya City ana mechi na KMC.
Na KMC.
Alafu ndo JKT nadhani ndo na Mashujaa.
Alafu na Mashujaa anamaliza.
Umeelewa?
Kwa hamna sema unaangusha alama unavyoona.
Alafu huko mbele kuna
I don't see. Mimi si kwenye karatasi sioni sehemu mnyama anaangusha alama.
Alama.
Kwa hiyo najua atapata maximum point, itakwenda pale kwenye alama 66, 67.
Mambo anaanza upya.
Tofauti ya pointi moja.
Ndio pale dabi ndio inarudi. Cheza.
mechi ya Pamba Simba anakuwa nyumbani.
Zote zitakuwa nyumbani.
Mechi ya KMC anakuwa nyumbani. Lakini uwanja ambao Simba anautumia. Mechi ya Mashujaa Simba anakuwa nyumbani. Maana raundi ya kwanza ilikuwa kule Mkwala, si ndio ile?
Kwa dakika za mwisho.
Nilikuwa naangalia faida ya pitch ile ambavyo Simba anapata nafasi nzuri ya kucheza. Lakini nilikuwa naangalia timu gani kati ya hizi zina uwezo wa kukaba sana. Nadhani KMC hawako vizuri kwenye hilo. Nategemea mechi ambayo Simba anaweza kafunga goli zaidi ya moja. Mashujaa wameamka sana sasa hivi. Wamempiga Tabora 3-0. Na mechi ya kwanza walimpa Simba tough game. Huyu Pamba anaweza kukaba lakini takwimu zinamkataa. Timu ambayo ya Ya tatu ya nne kwa kupiga mashuti mengi kwenye ligi Pamba ipo. Lakini na yenyewe inapigiwa mno. Kwenye nne bora na yenyewe ipo vile vile. Kwa maana yake inaenda inashambulia na huku inaacha. Sasa kwenye picha ambayo mnyama atakuwa anacheza kimkakati, possibility ya kumfikia Pamba ni kubwa. Kwa hiyo unaweza kaisa anaweza kashinda. Mechi ambazo unaziona Simba kwake ni tough. Hizo naona na uwezo wa kuangusha alama au tatu au mbili, kusare au kufungwa ni dhidi ya Yanga ama Singida.
Sawa, ni Abisai Steven Junior Kachero wa kimataifa, lakini pia Wilson John Oruma. Mimi ni Idi Nonga, kwa sababu katika mchezo wa shirikisho barani Afrika Ahmed Ally huja alimwaga machozi jana, muona alikama, unajua mchezo ulivyoisha naye wa Azam. Alilia yule brother, naye alilia. Basi mimi kwa sababu nimemaliza namba 10 vizuri kikofu namba 1, na mimi kaka zangu niruhusuni nilie tu. Kwa hiyo mimi niachie na mimi kijue niwe na kilio.
Ulie
Sasa Elia bila kutoa maneno.
Mimi nalia.
au ulie kimoyomoyo.
Ukiwaza mtu kulia kimoyo moyo, lazima ulie kwa sauti bwana. Kwa hiyo na mimi
Sema vijana wa siku hizi mbona mnalialia ovyo sana? Yaani unajua nchi shafika
furaha hizi jamani.
sasa ndo ulie.
Yaani penalti ya Kapombe
Bwana, tutokeni wazee wangu.
anaenda kupiga.